Ingie tena, anaingia tena, akiibuka tena matope nini, kalowana ukote, anahangaika, anaangalia wenzake, mbona hivi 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 inakuweje? Wanamcheka wenzangu, hamna. Anaingia tena, mpaka kuja kushangaa ile mara ya saba. Uliambiwa mara saba wewe, fuata tu kanuni. Mara ya saba anaingia dubwi, kuibuka tayari imekuwa nyeupe. Hajaamini mara ya saba amemaliza, asema yatosha basi, acha nitoke. Lakini alipochukua tu yale maji kufanya, yani kila kitu, ngozi imekuwa ni nyololo kama mtoto mchanga, hakuna doa, hakuna upele. Hata watu wengine wanamoga masuluo mpaka leo yapo. Mtu anaweza kuwa masuluo utotoni mpaka leo mabaka mabaka yapo kwenye mgongo, lakini yeye akawa ni tayari ni nyololo, hakuna baka upele wala chochote, nyololo, yuko safi kabisa. Ndio akarudi sasa kufanyaje? Sikiliza, ndipo akaona ndio akakumbuka sasa, kumbe yule kweli ni mtumishi wa Mungu. Hivyo kumbe yule kweli ni mtumishi wa Mungu, aliniambia kitu mara saba. Ndio yeye akaamua kwenda kutafuta nini? Kutafuta sadaka yake. Akachukua majoho, akachukua manini, akachukua manini, akayaleta kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Nakumbuka bila shaka nafikiri alikataa. Haleluya. Bila shaka kumbuka alikataa. Akasema rudi naye huko.